Mheshimiwa Spika, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya viwanda, tulifanikiwa kutembelea baadhi ya viwanda na hasa tulitembelea viwanda vya chuma. Mheshimiwa Spika, dhima ya bajeti hii ni kuwa na bajeti ambayo itafanya uchumi shindani. Viwanda vya chuma kwa ujumla wake bado vina matatizo makubwa sana ambayo yanatokana na ushindani ambao hauko sawa au hauko linganifu. Na mimi nipende kusema Mheshimiwa Spika, ni vizuri na nashukuru Mheshimiwa Waziri amechukua baadhi ya hatua nyingi za kikodi na za kiutawala ili kusaidia viwanda hivi vya chuma. Lakini bado kuna maeneo ambayo naona yanahitaji kuangaliwa kwa karibu ili yaweze kusaidia katika kuimarisha sekta. Sekta hii inaajiri watu karibu 10,000. Watu 3,000 moja kwa moja na waliobaki wote ni mawakala na watu mbalimbali, vijana wengi machinga wako katika sekta hii ya chuma. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana kwenye kutengeneza ajira. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ya kodi ambazo zilitakiwa zibadilishwe na recommendation zilitolewa. Kwa mfano, ukiangalia HS code 7210.3 na 7225.99, unaona bado eneo hili lipo duty kwenye 25. Ilipendekezwa iwe 35. Sasa wale wanaoingiza bidhaa nyingine za chuma ambao wao wanatengeneza migongo tu, hawa wanakuwa na advantage kubwa katika biashara hii, na kwa hiyo wana affect wazalishaji. Kwa iko haja ya kuangalia kwa karibu sana. Lakini kuna eneo moja, kwa sababu ya muda niliongelee, ni eneo la kitu kinaitwa PED ambayo ni Pre-Engineered Design Structures. Mheshimiwa Spika, hizi structure ni muhimu sana kwa kilimo, ni structure ambazo ndio kwa ufugaji kutengenezea mahema, magala, viwanda na showrooms. Hizi structures zinaweza zikaagizwa kirahisi na watu ambao wanazileta, kwa sababu kodi iliyowekwa hapa inawa encourage wao kuzileta badala ya kampuni zetu kubwa za chuma ambazo zingeweza kutengeneza hapa. Na kampuni hizi zilikuwa zimeomba zipewe remission kwenye swala hili ambayo haijafanyika. Ningependa sana kumwomba Mheshimiwa Waziri aliangalie, lina impact kubwa sana kwenye uzalishaji, kwenye kilimo na kwenye ufugaji. Kwa hiyo ni vizuri akaangalia. Hizo ni H code 94 06 20 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nipende kuongelea kilimo. Sisi wananchi wa Njombe ni wakulima wakubwa na tunashukuru sana kwamba kumekuwa na hatua mbalimbali ambazo zimepunguza baadhi ya kodi hasa kwenye misitu. Sasa tunakwenda kwenye 3% ya cess. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, tunamshukuru. Lakini Mheshimiwa Spika, lakini tuangalie vile vile kwamba sisi tunalima chai kwa wingi sana pamoja na avocado. Njombe ina grow kuwa avocado hub, lakini ukiangalia miundombinu na infrastructure bado iko nyuma sana. Nimeangalia kwenye budget ya Wizara ya Ujenzi, nimeangalia budget ya Wizara ya Kilimo, nimeangalia budget hii. Sisi tunahitaji kuwa na uwanja wa ndege Njombe, kwa sababu kwenye budget tunaongelea ndege 5 zitaingizwa au zimeshalipiwa. Lakini katika hizo 5 moja ni ya mizigo. Hiyo mizigo, Mheshimiwa Spika, inatakiwa itoke Njombe. Tuna habu kubwa sana ya uzalishaji wa parachichi na itakuwa ni habu kubwa sana huko mbele ambayo inahitaji usafiri. Katika mipango ya serikali hatulioni kabisa hilo likijitokeza. Kwa hiyo niombe sana liangaliwe tena upya na Njombe iweze kuonekana ikipewa eneo hili. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ni Liganga na Mchuchuma. Limeongelewa sana sana katika bunge hili. Mara ya mwisho tulivyoongea tuliambiwa kwamba mazungumzo yamefikia mahali pazuri. Wengine waongeza kusema yamefikia patamu. Lakini kinachojionyesha ni mradi wa mkakati ambao hakuna mkakati wowote ambao upo, kwa sababu hakuna taarifa tunazopewa kwamba mazungumzo yamefikia wapi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ule una Liganga na una Mchuchuma. Mchuchuma ndiko ambako kuna makaa ya mawe. Makaa ya mawe bei yake imepanda. Sisi Watanzania ni watu wa ajabu. Tuna makaa ya mawe ambayo bei yake ni nzuri, lakini bado tunafanya mchezo na mradi huu. Mimi nasema ni mchezo kwa sababu hatuelewi umefikia wapi. Tunafahamu Mungu ametupatia haya makaa kwa muda mrefu, na makaa haya sasa yana bei nzuri sana. Shirika letu la maendeleo ambalo limepewa hii jukumu la kuendeleza mradi, tunaona kwamba halina uwezo au watu wetu wanao negotiate hawajafika mahali ambapo wanaweza wakatuambia tatizo ni nini. Tunahitaji kama Watanzania na wananchi wa mkoa wa Njombe kuelewa mradi wa Liganga Mchuchuma umefikia wapi. Na nimwombe Mheshimiwa Rais aweke mguu kwenye mradi huu kama alivyofanya kwenye masuala ya gesi na LNG ili mradi huu uweze kukwamuliwa.